Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na sifa ya rahma, na huruma hii ilikuwa ikidhihirika pindi anapokuwa na watoto wadogo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam bali akawakanya umma, akawaonya wale ambao hawana huruma na watoto. Akasema sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man lam yarhamu saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Asema sallallahu alayhi wasallam, si mmoja wetu, si mmoja wangu, wala si katika umma wangu asiyekuwa na rahma na watoto, asiye na huruma na watoto wadogo. Siku moja ikiwa amekaa na mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali, na Al-Hasan ibn Ali akiruka akikimbia kulia na kushoto, Ar-Rasul akawa yumbeba na akimbusu. Mmoja aliyekuwa pale katika masahabi ambaye aliyesilimu karibuni akamwambia, tukabiluna sibyanakum, ambia nyinyi mwabusubusu watoto wadogo hao wenye kujikojolea. Akaambia, kwetu sisi hatuna time ya kubusu watoto na kuwashikashika. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, awa amliku an nazaa Allahu min qalbika rahma, kama Allah ametoa huruma na rahma katika moyo wako nitakusaidia nini kama hauna huruma na watoto? Alikuwa na binti Rasul sallallahu alayhi wasallam ajulikana kama Zainab, na Zainab akapata binti pia ajulikana kama Umama, na huyu Umama akawa yualia, Ar-Rasul akawa yumbeba, amwambia msichana wake, leta mimi nikushikie mtu, ni mjukuu wangu, wacha mimi nimshike. Akawa yuamshika yule mjukuu akilia mpaka ikafika wakati wa swala. Ar-Rasul akaingia ndani ya swala na amemshika Umama, Allahu akbar, akirukuu Allahu akbar, akisujudu yamweka chini Allahu akbar, akiinuka yuinuka na Umama. Hivi ndo alivyokuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Masahaba walikuwa wakifurahi akipata mtoto wanampelekea Rasulullah, niombee huu mtoto wangu. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja ameletewa mtoto, akamwombea yule dua yule mtoto mdogo, mtoto mchanga. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kumbeba asema Aisha radhiyallahu anha, utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisabi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliletewa mtoto mchanga, fabala ala thawbi, asema yule mtoto akaanza kukojoa na ile mkojo yanachuruzika yakimwaika kwa tumbo ya mtume na kitovu chake mpaka ikiingia katika nguo zake. Katika hali kama hiyo, masahaba wale wakapanik, mtoto huyu amemkojolea mtume. Rasul akasema, mwacheni, mwacheni, nileteni maji, nileteni maji. Fadaa bima'in, akachukua maji, faatba'ahu iya, akachukua maji akamwaga ile sehemu mtoto aliyemkojolea, akajimwagia mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yetu angepea najis hii imeletwa hapa, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kuwa na hasira, bali akasema leteni maji, msiwe na shida, ni mtoto mdogo. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.